Unafikiri unaishi wewe, kumbe babu anaishi. Na hata usomi elimu yako uliyosoma, kwa sababu yule babu hakusoma, hakufanya kazi, unashangaa. Unaweka vyeti kwenye kabati, mpaka unazeeka vyeti vyako kwenye kabati, hamna kazi. Nira. Mabibi wote leo mnaondoka leo. Jesus. Ngoja nikwambie, hatuwezi kukubali kuendelea kuishi maisha bandia. Hakuna bibi atakayebaki ndani ya mtu hapa, wala babu atakayebaki ndani ya mtu haya. Labda wewe mwenyewe ukubali kuishi hivyo. Labda mwenyewe useme mimi siko tayari kuwaachia. Ukiwaruhusu leo wanaondoka, lazima waondoke. Come on. Lazima tufike mahali, tuvuke mahali ambapo adui alikuwa anafikiri hatutavuka. Lazima tufike mahali fulani, tuvuke kihunzi, tuvunje ule ukuta Yeriko iliyokuwa inazuia tusiione Kanani yetu. Sasa usishangae, nilishakupa taarifa mapema. Usikubali ukomo aliyokomea bibi yako na ukawa ndio ukomo wako wa maisha. Usikubali ukomo wa maisha aliyokomea babu yako na ukasema haya ndio hapana. Sikiliza nikwambie, katika Mungu tunatoka utukufu kwenda utukufu. Lazima tukubali kutafuta sura tutakayoiachia vizazi vyetu ambavyo vinafuata vilivyotoka kwenye viuno vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna nguvu ya Mungu ambaye sio ya kawaida leo. Mimi nasema hivi, leo ukiondoka kama ulivyoingia, sina haja ya kukufundisha tena, maana sitakuwa na kitu kingine nitakachokupa. Leo nina zawadi ambayo hutakaa uisahau kwenye maisha yako yote. Nira zinaweza zikakufanya kiti umepewa, uketi kwenye kiti utawale na kumiliki, lakini ukafikiri ni mtumwa ambaye hajapata nafasi. Sikiliza nikwambie, unaweza kuishi kwenye ndoa yako kama mgeni ambaye utaondoka kesho. Huna amani, huna furaha, halafu hujajipokea wala hujapokea nyumba yako ambayo Mungu amekupa. Unaona kama wewe si mtu wa kuondoka tu, kwamba kumbe bibi naye aliishi hivyo, hakuwa na makazi ya kutulia kwenye moyo wake kwa sababu ya misingi ya maisha alikotoka. Kataa, kataa, kataa.
Neno lako